Mzee Utopolo, tumeona mmeenda Misri, mmepoteza mchezo dhidi ya Al Ahly. Mmerudi Tanzania, mnaenda kucheza na Namungo kesho saa 12 jioni. Unaona utakuwa ni mchezo wa aina gani? Kwanza tuanzie Misri. Wewe kama shabiki unaona ni wapi mlikwama?
Mimi naweza nikasema mchezo wa Misri aka Cairo tulichukulia kama ule mchezo tulikwenda kama kwenda kutalii. Kama mchezo tulishaumaliza Dar es Salaam. Kama robo finali tulishaimaliza, tulishaingia robo finali. Kwa hiyo sasa kwenda kutumia maguvu makuu mengi na wakati tulishamaliza Dar es Salaam, uvunje mchezaji na wakati robo finali ushaingia shehe. Na ndio maana sasa tulichokiamua kumwachia yule Ahly acheze mpaka avunjike. Na mwisho wa siku wameshinda kigoli kimoja. Alafu sasa wanakuja wapuuzi wachache wameshakunywa mkangafu na Wanzoki, wanakuja kutucheka sisi kufungwa goli moja. Na wakati uwanja ule ule mtoto wa Mudi suli mwaka majuzi tu hapa alifungwaga chuma tano buyu katika uwanja ule ule. Kwa hiyo sisi mchezo ambao tulicheza dhidi ya Al Ahly kwenye mechi ya kimataifa naweza kusema kama mapito, na mchezo ule tushaumaliza kutoka ile ile mechi tulivyocheza na Belouizdad. Kwa hiyo ule mchezo tushaisha, klabu bingwa robo finali tushaingia. Sasa tunarudi Dar es Salaam tukiwa na ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya na mapigo ya ajabu. Kesho tarehe 8 Yanga dhidi ya Namungo au Namungo dhidi ya Yanga. Mchezo wa kesho tunataka twende tukamgaragaze Namungo. Na hisi kwenye mzunguko wa kwanza dhidi ya Namungo aka watoto wa Mudi, naweza kuwafananisha na watoto wa Mudi kwenye mechi tuliocheza Chamanzi, tulimgaragaza chuma moja. Tena hiyo mechi yenyewe naweza nikasema Namungo wenyewe walikuja mpaka wameloga kama mtoto kaka yao mtoto wa Mudi. Ninavyomaanisha kwamba aliloga wakati wanaingia Namungo pale kwenye kile kipacha walivunja nazi. Kwa hiyo tukaona hawa tayari washaingia kwenye mambo yale tena wazungu wanaita wizard. Unavyosema wizard, yani huwezi kumtoa mtoto wa Mudi, unaweza kumweka kwenye kundi hilo hilo. Kwa hiyo hata wale watoto wenyewe washaanza kumwiga kaka yao. Lakini pamoja na kuvunja nazi, Yanga kama Yanga tumesajili kikosi bora cha kuweza kumgaragaza mtu hata kwenye wizard. Tukatoka pale na goli moja na pointi tatu muhimu. Sasa mechi ya kesho najua Namungo watataka kulipa kisasi, lakini kisasi hiki mbele ya Yanga hii ya sasa hivi bila Gamondi bila Argentina, kesho endi kufurukuta, tunaenda tunamuamba hapa hapa nyumbani kwake. Mechi ya kesho tukimgaragaza, na tunania kumgaragaza, tukimgaragaza yule mtoto wa Mudi, kabla sijacheza mchezo wa kesho dhidi ya Namungo, mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi na mzidi pointi 7. Kwa kesho nikimgaragaza Namungo na kuwa na mzidi pointi 10. Mfunga madishi Azam tumemwona jana papatu papatu sare, mpaka sasa hivi anaongoza ligi pointi hii anatuzidi goli moja, lakini yule namfananisha na mtu anayening'inia kwenye kamba kuanikia nguo, kile kajiunga kifurushi cha saa masaa 24. Kwa hiyo apige sefi za mwisho mwisho kwenye msimamo wa ligi kuanzia jana usiku, leo mchana, kesho kutakapopambazuka mpaka saa 1 saa 2 tunakwenda kumpeleka kule anakochezaga. Afu tunaimba na wimbo kabisa, kachezo unakochezaga, kachezo unakochezaga. Na kuna katoto kule juzi, wakati jana, wakati kametoa sare, kanasema Tanzania hii kuna watu wanamlinganisha na Aziz Ki, yani kale katoto kanyewe kameshaingia kwenye mfumo wa watoto wa Mudi.
Kabla tujaenda huko, umeona mchezo wa mwisho na Namungo hapo Azam Complex, mlifunga, mliwashinda, lakini ni dakika za jioni. Unaona sasa hapa mlikuwa nyumbani, leo mnaenda Namungo. Unaona itakuwa ni rahisi kuweza kumfunga Namungo?
Uzuri wa Yanga wakiwa nyumbani kama wapo ugenini, wakiwa ugenini kama wapo nyumbani. Mechi ya kesho nakwambia Namungo haendi kufurukuta pale nyumbani kwake. Mechi ya kesho tunakwenda kucheza kama finali. Na mechi ya kesho tunakwenda kucheza na timu kama tatu. Tunavyomaanisha tatu, Simbilisi umomo, Azam umomo, Namungo umomo. Kwa hiyo kesho nakwenda kupiga paka mpaka wale mfuga. Namungo hata aje na jitihada yani ya namna gani, kesho kufa ni kufa tu shehe. Nimekwambia mchezo wa kesho tarehe 8. Sisi tuna michezo minne mbele yetu. Michezo hii yote minne, yani Namungo, kitoto kitukutu kile KF, na kuja Geita Gold alomhangaisha Simbilisi, tunakuja mechi ya Azam weke mfunga madishi, mechi ya 4. Tunataka tuchukue alama 12 katika timu zote nne. Tukichukua alama 12 katika timu nne, ina maana nikijumlisha ni na hizi saba za huku, bwana, naona ubingwa na unyemelea, ina maana Simbilisi nakuwa na mzidi pointi 19. Kwa hiyo tunataka tutangaze ubingwa katika mechi zote nne. Ingawa tunasema kwa tunataka tukatangaza ubingwa mechi ya mwezi wa 4 sisi dhidi ya watoto wa Mudi, lakini tunataka hizi hizi mechi nne tunataka tutangaze ubingwa. Kama unavyoona yenyewe mpaka sasa hivi mtoto ule kashakata ringi. Ninavyokueleza kakata ringi, nyinyi wenyewe mnaona mpira tuliouzoea watoto wa Mudi, timu ambayo naijua mimi ya watoto wa Mudi ndio waliocheza mkoani Morogoro. Ile ya goli sita ile, ile ilikuwa ya mchongo mchongo aka Ukinyemba. Ninavyomaanisha Ukinyemba, nyinyi wenyewe mashahidi, mlikuwepo kwenye mechi ya klabu bingwa pale. Mtu amewanga mchana kweupe, watu wanaona pale. Maana tusije tukasema labda mimi nawaonea, tuliona maafisa wa uwanja wanamfukuza yule aliyokuwa bebeba lile fumbala kule nyumbani, wanasemaga fumbala, nyinyi vijana mnasema wanasema hilizi. Amefukuzwa, ameweka uchawi wake kwenye vipembe zote nne. Kwa hiyo unaona jinsi gani watoto wale wamelogwa tena wamelogeka, angalau walivyokuwa wanakwenda.
Kutoka golini kwao we, kwa Galaxy wanashambulia vizuri, wakifika kwenye 18 za watoto wa Mudi wao na golikipa watoto wa Mudi, golikipa nani yule mchezaji anashikwa dogo degedege, anadondoka miguu kama mtu alofungwa matofali ya inchi 6, anakwenda chini. Kuona jinsi gani kwamba watoto wa Mudi kwenye kuloga katika suala la soka la mpira miguu huku ni jihadi zao, na ninavyosema kama ni jihadi zao, mnakumbuka yenyewe karibu misimu mitatu ya nyuma huko mtoto wa Mudi aliwangaga South Africa kule mchana kweupe mpaka wakapigwa faini kule, na jana juzi tena kaloga tena. Na sasa hivi ndugu zangu, msije mkashangaa mtoto wa Mudi akafungiwa kabisa kucheza mpira, kwa sababu mpaka sasa hivi Galaxy wameshapeleka barua kule kwamba wanawashtaki watoto wa Mudi kwa kuwanga, na CAF wenyewe wameshajiridhisha, na ndio maana mechi ya jana ile kumbe ulikuwa ni mpango wa CAF dhidi ya wale manyapala kwamba huyu mtu mpaka sasa hivi anatuhumiwa na Galaxy kwa kuwawangia mchana kweupe. Kwa hiyo tukamatieni, tuwekeeni korokoroni. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Simbilisi yupo chini ya ulinzi mbele ya mafande manyapala kwa shutuma ya kuwanga uwanjani. Ninavyomaanisha kwamba kuwanga uwanjani, hata CAF wenyewe juzi wametoa taarifa kwamba Tanzania kwenye kombe la klabu bingwa yaingiza timu moja na mchawi mmoja, Yanga moja na mchawi mmoja, watoto wa Mudi. Huo ndio uthibitisho wa CAF. Kwa mpaka sasa hivi msije mkashangaa watoto wa Mudi wakafungiwa wasicheze kabisa klabu bingwa.
Tunaona Faisal anaendelea kuwasha moto, ni 12 kwa 10 akiwa anafuatiwa na Aziz Ki.
Yaani unaambia ukisikia kama imenitia muzu kama ndojala, ndio maana wakati naanza nikwambia saluti zende kwake Mbangula. Yaani yule Mbangula mpaka jana nimeingia kwenye Insta ya Jela Jela, katika ofisho yao ya bwana Jela wanasema kama una toto lako mtaani limeshindikanika peleka jela, yaani likitoka huko limenyoka kama rula. Na Mbangula mwenyewe anakuambia kama kuna toto huko mtaani limeshindikanika leteni kwangu, mimi likitoka kwangu nimelinyosha litakula virungu. Na hii si mechi ya jana yenyewe. Mimi naweza nikasema mtoto wa Mudi mwana kulita, unajua kauli ya mwana kulitafuta mwana kulipata. Amekimbia Chamazi, anasema eti ule uwanja ule anachezea Yanga sijui wakaamua kwenda kwenye mechi waliocheza na ndugu yake yule muza lambalamba yule, wakaenda kuchezea Mwanza kule. Walivyotoka Mwanza walivyoona sare kule, akaona ule uwanja ufai, akahamia kaenda Morogoro. Sasa mwana kulitafuta mwana kulipata. Hebu angalia ule uwanja wa Morogoro Jamhuri ule jinsi ulivyokuwa na vigingi vigingi kama kapita ng'ombe vile. Sasa unampelekaje mwanajeshi, utampelekaje afande kwenye uwanja wenye vigingi? Wewe unajua afande mwenyewe kucheza kwenye vigingi ndo wazi yake. Sasa wewe unafikiri, angalia kwanza ile movement ya goli la kwanza. Ngome ilipigwa cross black footers. Wenyewe wazungu wanaitwa pira winome. Imepigwa ndefu ile. Inonga anaambia alijaribu yule jamaa kama alinunua boda boda yule Mbangula yule kama alinunua boda boda. Unaambia paka Pombe alikimbia mpaka akachuchumaa akaja akamwambia hii defender nini? Namna hii. Alipomwona Kapombe anataka kumkuta akaitanguliza mbele zaidi. Sasa Kapombe kwenye vigingi hawezi kukimbia mwanajeshi, unaambia akawa anaruka tu kama unaambia Manula alijaribu kudive ile. Ah, baba alipigwa tobo la kwapa.
Kwa mechi ya kesho alaumiwe nani? Mechi ya jana ile.
Mechi ya jana alaumiwa Inonga, alaumiwa na Kapombe. Kwa sababu unamkimbizaje bwana jela ambao kazoea kukimbia kwenye vigingi? Ndio maana nimekuambia, yani pale wamempeleka bwana jela kwenye vigingi. Yani ukisikia mwanajeshi kapelekwa kwenye hadhi ya uwanja aliozoea. Mwanajeshi kasi kwa anapiga mazoezi kwenye vigingi. Sasa tumpelekaje uwanja wa Morogoro wenye vigingi? Alafu watoto wa Mudi baada ya kudufuliwa jana kula pingu, wanataka kutamani kusema ule uwanja ndio umewakosi waweze kufungwa. Lakini wakikumbuka misimu kama juzi juzi tu hapa Yanga na KMC walikwenda kuchezea na KMC pale pale katika uwanja ule ule wa Jamhuri. Yanga aliibuka na ushindi wa goli 3-0. Kwa watoto wa Mudi anatamani kusema kama mechi ile kilichowakosi ni uwanja, lakini wakikumbuka Yanga alishinda Jumatatu katika uwanja ule ule. Kwa mpaka sasa hivi kama Yanga umetutia mzuka kwa kuelekea mechi ya kesho, tunakwenda kucheza kwa jitihada kubwa na tukiwa tuna morali kubwa kwamba tukimgonga huyu Namungo tunakuwa tunazidi kumwacha Simbilisi yani mbali kweli kweli, pointi 10. Wewe unafikiri nikimgonga kesho Namungo, unafikiri nikiwa na pointi 10 mtoto Mudi atanikuta leo? Na wakati kipindi hicho anakwenda tena kwenye uwanja ambao ni mbovu kule na Nitanga kule.
Mzee Utopolo, tumalizie na hili mbio za ufungaji bora unazionaje? Tunaona Feitoto ana goli 12. Feitoto ana goli 12 mpaka sasa na akifuatiwa na Aziz Ki. Wewe unaona nani atachukua kiatu cha mfungaji bora kwa hali inavyoendelea?
Nchi hii lazima tuishi kwa kuheshimiana, tuwezi kuishi kama kambale wote ndevu, baba ndevu, mtoto ndevu, mkubwa ndevu. Yaani haiwezekani. Nimekwambia mbio sasa za sungura uishie sakafuni. Nimekwambia Faisali huyu ambaye ametangulia kwanza ajiangalia na mechi ngapi mpaka sasa hivi, Yanga na mechi ngapi? Ninapomaanisha Yanga ina maana Aziz Ki. Wanaokimbizana kimagoli ni Aziz Ki dhidi ya Faisal. Faisal ana goli 12. Aziz Ki ana goli 10. Kwa hiyo mechi ya kesho Aziz Ki kule lazima apige black footers.
Na asiposhinda mechi hiyo goli 2, tukikutana kwenye uwanja wa Chamazi kesho kutwa dhidi ya IF, naomba ndai 20,000. Nimekwambia Faisal atabaki kuwa mtoto mdogo tu. Nimekwambia kiatu cha Golden Denef, naitwaga vigodi viatu vya Golden Denef mimi. Nimekwambia kiatu anakwenda kubeba Aziz Ki bana. Situpo katika Tanzania hii. Faisal atakuwa bado mtoto tu. Na ndio maana mpaka sasa hivi Mdathiri anampigiaga simu. Ulikuwa unasema kwamba unakula ugali na sukari. Mbona wenzako tunakula raha tu. Sasa tutakutana tarehe 17. Mechi hiyo. Nimekwambia hivi Faisal atabaki kuwa mtoto tu, na ndio maana mpaka sasa hivi kule kuna mtu anataka kukimbia, lakini sitaki kusema kama anakuja kwetu, lakini yuko hapa hapa mjini. Sijui mnamjua huyo mtu, sijui mnamjua huyo mtu? Niwatajie jamani, niwatajie Dube, Dube. Nasikia kagudua kideri cha juisi, kideri cha juisi kagudua kule, alafu sasa naweza nikasema hii story ya Dube hii kama inaenda naendana na ile ya Faisal hivi. Faisal, unakumbuka tunakwenda kucheza mechi yetu dhidi ya Azam pale wafunga madishi? Unakumbuka iliibuka ghafla ya habari Faisal akasema Yanga inamtesa, Yanga sina mlisha sukari. Tukamwambia huyu Faisal huyu katumwa na watoto wa Modi. Ngoja tuligonge ile uzalambalamba afu tumuite Faisal. Baada ya kumdunda muzalambalamba na habari ikafa. Alafu Faisal katika kurasa wake mnakumbuka alisemaje siku ile? Anakuambia Yanga inamtesa, Yanga inamlisha sukari. Alafu akamwambia, akaenda mbali akamwambia mimi shida sio sina shida na Yanga, mimi shida yangu Engineer Hersi. Ngambia wewe, yani Engineer Hersi rais wa vilabu vyote dunia aondoke kisa wewe toka. Sasa na Dube na yeye vile vile kaenda mle mle. Na Dube yeye ana ukurasa wake kaandika. Anakwambia shida yangu mimi sio Azamu, shida yangu Bakhresa, akiondoka Bakhresa nakaa Azamu. Kwa hiyo bana tukutane
Mzee wa Utopolo, neno moja sasa kwa semaji la Simba. Tunaita mashine ya maneno.
Jana naweza nikasema ilikuwa kama mashine ya kusaga jana. Limetulia lile semaji, kumbe likigongoga pole hivi. Yaani jana lilitulia linatamani kulia. Unaambia michozi mololo. Nimekwambia ile ndo hazi. Na nimwambie yule msemaji wao yule AKM wa makoti machafu Misso Misondo. Tukamwambia timu ambayo tunaijua sisi ndo ile pale. Lakini iliyocheza iliyoshinda goli 6 dhidi ya wale Galaxy. Ah, ile ukinyemba kaka. Sasa timu tunaijua sisi ndo ile pale. Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi wajipange msimu ujao.